Tuna migogoro ya ardhi, na migogoro mingi ni ya wafugaji na wakulima, lakini pia migogoro mingi sana inakuja kutokana na watu ambao wanafika kutoka nje ya wilaya kwa ajili ya kuchukua maeneo mbalimbali waweze kulima na kufanya shughuli mbalimbali bila kufata utaratibu. Migogoro hii inapelekea mapato ya halmashauri kupungua. Kuna maeneo ambayo yalikuwa ni mashamba yanashindwa kuendelea kuwa mashamba kwa sababu yanashindwa kulimwa. Kuna maeneo yalikuwa ya ufugaji yanashindwa kufuga kwa sababu wananchi wameshaanza kupambana na kugombana. Lakini yote haya yanasababishwa na watu kutokutekeleza wajibu wao. Ardhi ni mali ya kijiji. Viongozi katika level ya vijiji, serikali za vijiji zifate taratibu katika utoaji na urasimishaji wa ardhi. Kutokufuata utaratibu ndio kunapelekea migogoro hii kuendelea kuwepo. Kumekuwepo na upungufu mkubwa sana, migogoro imepungua kwa kiwango kikubwa sana katika miaka hivi karibuni, na hasa kwa kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa DC wetu katika kuishughulikia. Lakini hawezi kuimaliza migogoro yote katika kilomita za mraba 16,700 za wilaya ya Kiteto, ambayo ni kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro ukijumlisha na wilaya ya Kongwa. Lazima kila mtu atekeleze wajibu wake. Wananchi, msiuze ardhi ambazo sio zenu. Viongozi, msirasimishe ardhi kuuzwa ambazo hazipo katika utaratibu uliokubalika kisheria. Lakini pia hatua kali ziendelee kuchukuliwa kwa wale ambao wanavunja hizi taratibu, kwa sababu ardhi ni ya wanakiteto, lazima wote tuitumie kwa faida ya wote, isiwe kwa ajili ya kundi fulani la wakulima au kundi fulani la wafugaji. Kila mtu ajione ana sababu ya kuendelea kuwa na ardhi. Na hii tatizo limekuwa kubwa sana. Sasa hivi imefika vijiji havimiliki kabisa ardhi. Mfano kijiji cha Napilikunya wamepata shilingi milioni 101 kutoka kwenye bomba la mafuta kwa ajili ya kujenga zahanati. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, zaidi ya wiki moja, kijiji kimeshindwa kupata eneo la kujenga zahanati hiyo, kwa sababu ardhi zote wamezigawa, wameziuza na hawakujibakizia hata pori moja kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Hii sio sawasawa. Natoa rai, kila kijiji kihakikishe kina eneo kwa ajili ya maendeleo yake ambalo watahifadhi na watapitisha kwenye mikutano yao kwamba eneo hilo haliwezi kuuzwa wala kugawiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo ninaomba wote tushirikiane katika usimamizi wa ardhi. Tukishirikiana kwa pamoja na kila mmoja akitekeleza wajibu wake, tutafanikiwa kuondoa migogoro ya ardhi kwa ajili ya maendeleo yetu wote wanakiteto.